مولانا غدا فداكم نتجرع الفنا، ما أحلى السيوف لما تشتفي من دمنا، لو سيف بغى 70.
Mti huu kwa watu wa pwani, watu wa Dar es Salaam, ni miti ambayo inapatikana pia kwa wingi. Mti huu huwa tuseme kwa jina la kawaida, mti huu jina la kawaida tunaweza tukauita mwanga. Mwanga, mti huu tunaweza tukauita mwanga, na inakuwaga inapatikana kwa wingi kama unavyoiona. Mti huu ni mti wa ajabu sana kwa kufanya kazi ifuatazo. Kazi ya kwanza huwa inaweza ikamsafisha mtu kutokana na nuksi chafu, nuksi mbaya. Kuna wengine unakuta na vifungo vikali vikali ambavyo vimesheheni mabalaa, mikosi na vitu vingine vingine. Hiyo vifungo hivyo ima vile vimetokana na kufungiwa mambo yako yakawa hayaendi kabisa. Katika hivyo vifungo vipo katika vifungo, kwanza unaweza nikakukasimia vifungo vina aina tatu kubwa tatu. Kuna kifungo cha njia panda, kuna kifungo cha jalalani na kuna kifungo cha makaburini. Kifungo cha makaburini unaweza ukaona mambo yako hamna jambo lako ambalo linaenda, likianza jambo linakufa linakufa kabisa. Watu unakuwa na mahusiano nao wanananili kabisa, yani na wewe hawakutaki na hawakupendi kabisa, yani hawakupendi, ndio imeisha hiyo, hawatakukumbuka tena. Utawatafuta, mwisho wa siku mahusiano yanakufa. Ukiwa na mpenzi mahusiano pia yanaisha na yanakufa kabisa, hakukumbuki tena na wala hataki hata kukusikia. Ukiwa na mafanikio yanaweza yakaenda yakaisha kabisa na uyapati. Ukishika 100,000 kwa mwezi huji uipati tena, ndio imeisha hiyo. Ukiona kitu kama hicho ujue na vifungo vilivyo kwa makaburini. Lakini pia ukiona mambo yako pia yanasambaratika tu, unaweza ukawa na watu unashangaa kila mtu papa papa kakukataa. Labda ukiwa na mali unaona tu zinasamba samba papa papa zimeisha, hazijafanya chochote. Ukiwa na hela unatumia papa papa haraka haraka hizo zimeisha. Basi ujue unakuwa na kifungo cha njia panda. Hata ukiwa na vitu unaona mlikuwa na rafiki, mwisho wa siku unaona tena mnaachana achana naye, huyo unakuwa haeleweki. Hicho ni kifungo ambacho kimeenda kikategwa njia panda kikakunasa. Na kifungo chingine, ukiona mtu anakuchukia kakuchukia kabisa. Ukiwa na mvusho, ukiwa na biashara, biashara haina wateja, haivutiki wala nini. Ukiwa labda na ndugu pia hawaji kabisa hata kukuona. Ukiwa na marafiki hawaji kabisa. Ukiwa na lolote, ukimwambia mtu hakuelewi na lile jambo lako halichukuli uzito, basi ujue unakuwa una vifungo vya jalalani. Basi dawa hii ni nzuri sana. Ukijihisi katika haya makundi, basi chukua, nenda kachukua dawa hii. Chukua dawa hii. Baada ya kuchukua dawa hii, nenda kaitwange, ianike itwange twange, isikaukie nje, ikaukie ndani. Ianike itwange twange, ikaukie ndani. Itakapokuja kukauka, dawa hii tumia kuoga na kuchoma. Kama ukijihisi wewe umetegewa njia panda, basi dawa hii nenda kaiogee njia panda, piga hodi ukifika pale, naleta matatizo yangu hapa, basi naomba yatokee hapa na yarudi yalikotoka. Kama alitegewa maeneo haya, basi yatoke hapo hapo. Na kama ukijihisi upo katika hiyo nuksi ya watu wa makaburini, basi unaweza ukaenda makaburini, ukapanda juu ya kaburi, ukaioga dawa hii. Na kama utajihisi basi ni majalalani, vile vile nenda jalalani, nenda kanuie haja zako, na basi ule uchafu na nuksi ile itakuwa imetoka. Mti huu ni
مولانا غدا فداكم نتجرع الفنا، ما أحلى السيوف لما تشتفي من دمنا، لو سيف بغى 70.